Fresh sana.
Mambo mengine.
Nashukuru sana Chapesa kunitembelea hapo, rafiki zangu unajua.
Tuanzie hapa. Kwanza hongera kwa kufika hatua ya makundi, kwa kufika robo finali, pia hongera kwa kuongoza kundi.
Kitu kizuri na sisi kufika robo hii ni kawaida yetu sisi Simba. Yaani ni kitu ambacho tushajiwekea ndani ya Simba, tunaweza tukasema ndani ya katiba ya Simba kipengele cha kwenda robo kipo. Yaani kimewekwa kabisa. Simba ni lazima tufike robo finali. Msimu wote tutashiriki michuano ya CAF, iwe shirikisho, iwe klabu bingwa, lazima tufike robo. Na kufika sisi Simba sio histori kufika robo finali. Kwa hiyo sasa hivi kitu tunachopigania kutoka robo kwenda nusu na kutoka nusu kwenda finali na kuchukua kabisa ubingwa kuleta wapi? Tanzania hapa, ili kuishangaza Tanzania kwa mara ya kwanza kuleta ubingwa wa CAF ndani ya ardhi yetu ya Tanzania. Kwenye zamana hiyo ni sisi Simba, sio timu nyingine yoyote. Kwenye kibali hiko ni sisi Simba, sio timu yoyote katika ardhi ya Tanzania, kwa sababu sisi ndio twenye historia kubwa na historia nzuri katika michuano hii ya CAF, iwe shirikisho iwe klabu bingwa. Ndio hivyo ndugu wangu.
Kwani wengine Young Africans nao wapi?
Mahesabu tu ya kawaida yanaonekana, sio lazima utumie hasira, utumie nguvu, sijui nini, mambo tu yapo ya kawaida. Naweza nikakukumbusha kitu rahisi, ndani ya misimu mitatu Young Africans anachukua ubingwa wa ligi kuu. Sisi misimu yote hiyo tumeshiriki robo finali ya klabu bingwa, misimu yote mitatu. Nadhani wewe mwenyewe unajua, makameramani hapa wanajua, Tanzania inajua, yaani kila mtu anajua kitu. Misimu yote Yanga anachukua ubingwa wa ligi kuu, Simba anashiriki michuano ya klabu bingwa yote anacheza robo finali, si ndio? Ili ni kithibitisho rahisi ili uelewe mimi ninachosema kwamba sisi tuna kibali. Twende kwa upande wa Yanga. Yanga ndani ya misimu minne Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu. Yanga hata makundi hakuwahi kufika. Umeona tofauti? Ndani ya misimu minne Simba anachukua ubingwa wa ligi kuu. Yanga michuano ya CAF iwe shirikisho iwe klabu bingwa hakuwahi kufika hata makundi. Sisi misimu Yanga anaochukua yeye ubingwa yote mimi nimecheza robo. Msimu huu hapa Yanga kashindwa kwenda robo. Ndani ya miaka 27 Yanga kacheza robo finali moja ya klabu bingwa. Ndani ya miaka 27 Yanga kacheza finali ya shirikisho. Kwa hiyo hapo tayari ushaona utofauti au tunasema big difference.
Hiki
Difference yani kitaalamu sasa.
twende kile.
Sisi kizungu. Sisi wengine tuna asili ya uzungu, wabeshi wabeshi kidogo.
Ya Mandala.
Tumekuja tu Tanzania. Simba sisi ndio twenye kibali hiko. Taifa inaitegemea Simba Sports Club kuleta ubingwa wa Afrika. Mama Samia sisi katutuma tukachukue ndoo ya shirikisho tuilete. Jamani, rais wa nchi Mama Samia Suluhu Hassan katutuma sisi tukachukue sio medali. Hatujatuma sisi tufuate medali kule.
Ah, Mandala.
Hatukutuma sisi kufuata medali.
Walifuata medali kina nani?
Wah, medali unakaa unaongea nimevaa kamba unasema tumetumwa tukachukua ubingwa wa shirikisho tuulete hapa. Mama akatuambia mkirudi bila ubingwa hapa viboko. Sisi hapa tunaenda kuchukua ubingwa tunauleta. Na mama kaandaa zawadi kubwa tukileta ubingwa wa Afrika. Na kocha tumemwahidi ahadi kubwa tukileta ubingwa, akatuletea ndoo hapa ya shirikisho. Simba ndio yenye kibali hiko, sio timu nyingine yoyote kutoka Tanzania.
Namnukuu meneja wa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akisema nyie labda mfike fainali mkachukua ndoo, lakini kama mkiishia robo nyie mtaishia, mtakuwa mwaka robo, mwaka robo, mwaka robo. Maana yake wao Young Africans washafanya hichi kitendo cha kuingia hatua fainali na kutolewa na kuchukua medali, lakini Simba Sports haioni kabisa na kikosi chenu kilichopokuwa.
Unajua mpira kuongea ni rahisi, pia kuutenda pia ni kazi. Sisi tuna mifumo tumejiwekea, kama mjui, labda leo niwarahisishie kitu. Sisi kocha yetu katuambia kuna kitu kimoja, je, mnafeli ndio maana mfikage hata nusu wala kwenda fainali. Mnapoenda robo mnabadilisha malengo, mnakuwa na malengo ya makundi na robo. Ile adhina ya malengo ya robo ya makundi nendeni nayo huku. Ili sisi tuende robo, tulicheza mechi ngapi? Si mechi sita kwenye makundi.
Yeah.
Kama tulicheza mechi sita tukuongoza kundi, tumemaliza, si ndio? Hatua tuliokopo sisi ili tufike finali na kuleta ubingwa tunacheza mechi ngapi? Si sita. Tunacheza mechi sita.
Yeah.
Kwa hiyo sisi sasa hivi mahesabu yetu hapo kama tupo makundi. Tupo robo? Kama tupo makundi, tuna mechi 6 tumezihesabu sisi. Nyumbani, ugenini robo, nyumbani ugenini nusu finali, nyumbani ugenini finali.
Kwa hizo hesabu za calculator au za nini?
Hiyo inaitwa calculation of football au mathematical top table. Mathematical table of football.
So calculator.
Acha calculator ile ya kujumlishia hivi, ile ya nyanya alotumia Ally Kamwe, ile ya gengeni, hapa inatumika normal mathematical table football au for figure arrangement of football. So mmekaa huko mshakunywa kahawa zenu Jangwani, mnachukua lile calculator la kujumlishia dagaa mchele ulilete huko tetu kacheze robo finali. Weka kwambia nani kitu kama hivi?
Inawezekana.
Hakuna kitu. Mwenye high confidence au mwenye high pro, tunasema high mathematical table, kocha aliyopita Yanga ni yule aliondoka Gamondi peke yake, yule angewapeleka. So huyu muuza kahawa huyu je kama Tongo makumbusho aje ipeleke Yanga robo finali. Yule ipi?
Mashine ya Kijerumani Sead Ramovic.
Angeonyesha Ujerumani yake juzi. Wewe goli moja unashindwa kuipeleka Yanga robo finali. Wewe mashine unauona mashine.
Mashine ya Kijerumani.
Wewe goli moja unashindwa kuipeleka Yanga robo. Goli hilo moja.
Wewe uogopi.
Hapo sisi tuna mashine, tunagusa achia. Sisi tumewaachia waachie nini? Kitu gani?
Gusa achia twende kwao.
Kipi? Kipi ukiachie wewe? Gusa achia kwa Ken Gold. Yaani gusa achia kwa chezana na Mungu ndo gusa achia.
Tena amekuwa maka kocha bora msimu huu.
Ipi? Chapa kukimbilia hana sasa hivi tu ligi za. Hivi ana akili yule? Umetolewa robo finali huko, makundi hujaenda, umetimuliwa, shughuli una mbinu, unatafuta kichaga. Eti oh, ligi dhaifu, ligi dhaifu si wanne. Kafu ameshatuambia si wanne Afrika. Kafu leo wametuthibitishia Tanzania ni ligi yenu ya 4. Na ndio maana nasema TFF popote ilipo, uongozi au bodi ya ligi au waziri wa michezo, naingia kabisa kwenye serikali, wamchukulie hatua za kinidhamu yule kocha, wamchukulie hatua za kinidhamu kwa kuitukana ligi yetu ambayo yenye heshima kubwa.
Palamagamba Kabudi.
Sisi tumepambana, shehe wangu. Yule kocha kama ajui ligi, sisi tumepambania hii mpaka kufikia pale nafasi ya 4. Ligi ya Tanzania nafasi ya 4 juu. Wewe unakuja kusema ligi yetu sisi ni dhaifu. Anatakiwa kocha akamatwe, apelekwe Central, achukuliwe maelezo, awekwe lock up kwa kuidhalilisha nchi yetu ya Tanzania.
Labda ameona labda kuna timu zingine labda zinakamia Simba na Yanga na Azam peke yake.
Yaani hebu nitolee evidence za kuniambia labda kidogo ili naweza nikakuelewa hadi aseme ligi yetu si dhaifu. Kitu gani ataongea? Kwa hiyo sisi CAF wanatupendelea kutoka si wanne. Wanaipendelea Tanzania. GSM na kuamuru au na kuomba. Labda tuende neno kuomba. Engineer GSM, Haribu GSM engineer. Ni wakati wa kuchukua maamuzi sahihi wa kufukuza kazi kocha wenu. Kocha kazalilisha taifa letu sisi.
Mashine ya Kijerumani kumbuka.
Kazalilisha taifa letu sisi. Sisi ligi yetu ni bora, ligi namba 4 Afrika. Ligi yenye thamani, ligi inayolipa vizuri. Ligi yenye mvuto inaongozwa, inaonyeshwa na kingamuzi Azam TV, na tunaona ligi yetu. Watu wanatia hela zao. Mo katia hela Simba Sports. GSM katia hela Young Africans. Mpaka ligi inakuja kuwa kubwa hivi leo hii unakuja kusema ligi yetu ni dhaifu. Anatakiwa kocha akamatwe.
Mbona kama Mandala unataka kulia vile na mlaumu kocha wa Young Africans.
Akamatwe, sio jambo la kufurahi. Anainuka eti mchambuzi huko si Hans Rafael ashakunywa juisi yake kwa Alikiba huko. Anainuka si nani kashapewa viposho vyake vya 200 200. Eti namuunga mkono kocha, namuunga mkono kocha. Fukuza kazi wote wale. Mimi kama Alikiba, mimi kama Diamond, wale wachambuzi wanaosema wanamuunga mkono kocha, fukuza kazi wote. Wewe anakujaje mgeni kudharau kitu chako afu unamuunga mkono? Anakujaje mgeni kwako anakwambia mwanao anamsema mke wako, wewe mwanamke wako si malaya, si hivi na hivi, si hivi na wewe unamuunga mkono. Uona kuna muungaje mkono? Fukuza kazi wote.
Labda ameona labda alivyotolewa katika kombe la klabu bingwa barani Afrika, kwa mujibu akaangalia akasema labda ligi ni dhaifu.
Yule katafuta kichaka. Ngoja kidogo niwaeleweshe Tanzania. Kidogo ni hapa niwape new future. Kitu kipya kielewe. Yule kocha katafuta kichaka. Kocha katolewa, ana sababu ya kuitoa mbele ya umma, ndio katafuta kichaka kusema ligi yetu dhaifu, kwa kusema kwamba Yanga kwa sababu ligi kuu inashinda goli 4-4, alijua kwamba tayari Yanga ishajitengeneza Timu yote ataifunga kwa kuwa ligi yetu dhaifu, hakuna challenge, ndio maana akaenda kule kucheza na timu yenye challenge, anafungwa hizi mechi kwa kuwa ligi yetu ni dhaifu. Kwa hiyo tafsiri yake sahihi kwamba Yanga ni dhaifu. Yule kazunguluka mbuyu, yule anayesema Yanga ni dhaifu, kashindwa kuwasema direct, kazunguluka mbuyu. Yanga ni dhaifu. Kama ligi dhaifu, mbona msimu uliopita Young Africans ilicheza robo finali? Mbona msimu wa mwaka juzi Yanga ilicheza shirikisho hadi fainali? Unasemaje ligi dhaifu? Katafuta kichaka cha kujificha, si ndio? Dhaifu yeye, dhaifu na timu yake Yanga, sio ligi yetu. Yeye ndio dhaifu. Na kutaka kumjua ule dhaifu, nakupa hizi evidence.
Nipe evidence.
Msimu uliopita Gamondi kacheza na timu ambaye na profile kubwa kuliko timu.